Waswahili wanasema nyege ni kunyegezana, urafiki ni kufaana, si kufaana. Frida,
Na masengenyo siku zote ambayo hayana msingi huishia hewani.
penzi la kuvunja mizani lithamini siku zote, usibwage zani dada.
Sie hatukuanzia njiani jamani, ni safari ya angani na baharini.
Bila shaka, na ukitaka kujua siri ya kaburi basi uliza maiti.
Na ukitaka kujua kuwalea watoto wengi muulize Oga Obinna.
Sadakta. Kupata
Wow. So, oh,
Hatujamaliza.
na ili kupata uhondo wa runingani jamani, tazama The Duo Ijumaa na Jumamosi.
Na bila shaka siku zote niite FridahMwaka, nitaitika.
Nami naitwa LoftyMatambo. Tuna mengi tuliyokuandalia ndani ya Obinna Show Live, lakini kwanza kabisa vipasho.
Vipasho, twende kazi.
Twende kazi.
twende kazi kazi. Let's go back to that point that ukitaka kujua watoto uliza Obinna. I thought we were family.
Yes, who else? We are.
Why are we throwing each other under the bus?
No, but we are praising you. What do you mean I'm spoiled?
I've always, unakuwa baby girl too much.
Mimi ni baby girl, lakini kwa baby
Ndo maana ananisumbua.
Eh.
namsumbua vipi jamani pacha yangu?
Eh?
Eh? Kwa baby girl haimaanishi kwamba nimespoiliwa. Na mimi najipenda kwa sababu napendwa.
Ah. Si tumeona. Si unaona? You are
Lakini pia naweza penda. Kwa hivyo mimi ni mtoto mmoja kwetu.
Oh. Oh, that's interesting. So you were like spoiled, spoiled, like for real now.
No. Actually, wazazi wangu wamenikuza katika njia sawa, naweza sema, kwa sababu sijatoka katika familia ya utajiri wa kihela, lakini ni familia ya utajiri wa mapenzi na utajiri wa roho nzuri tu. So my parents were very intentional toka nikiwa mtoto mdogo kwamba watanionyesha maisha upande zote. Mimi ukinipeleka Kibera, ukaniweka Kibera niko sawa. Ukinipeleka Karen niko sawa. Ukinipeleka kwa watu wa middle class niko sawa.
Lakini sana sana unapenda wapi?
Wewe ukiniona unaona nini?
Right question. Sana sana Kibera upapendi.
Hakuna asiyependa mazuri. Ehe, hakuna asiyependa mazuri. Alafu pia wakanikuza kwa njia ya Kristo.
We, ame campaign, god damn.
Kabisa, kwa njia ya Ukristo. Kwa hivyo
CV hiyo,
CV ametupa 77 pages.
ehe, niko yani ukimwona huyu mdada huyu ni mdada ambaye kama ni kunyenyekea alivyosema kaka, atanyenyekea.
Eh.
Kama ni kukutunza atakutunza, kama ni kukupikia atakupikia, kama ni kukupatia ushauri atakupatia ushauri, kama ni kukuombea atakuombea, kama ni kunguruma pia atanguruma, lakini kwa panapostahili.
na kama ni kunguruma panapostahili.
Mwanamke ako na sauti 21 za mahaba.
Aha.
Eh.
Sasa ataitumia sauti ya kunguruma panapostahili na atatumia sauti ya kujidekeza panapostahili.
Korir, kwani niko nchi ingine? Hebu turudi hapo nyuma kidogo. Lofty, utatuia radhi.
Wapi?
I will get back to you shortly.
Nishawawia kisengere nyuma.
Wanasema tupige kisengere nini? Kisengere nyuma. Turudi nyuma, tunapiga kisengere nyuma.
Oh, okay. Tupige kisengere nyuma.
Ehe.
At 21 voices.
Kabisa. Mwanamke akitaka hela Obinna, wajua kwanza wewe uko na ushuhuda kwa sababu mbegu tumeziona. Sasa akitaka hela
Ehe.
Ehe.
akitaka hela anakuja na sauti gani?
Pacha wangu kanyaga shingo kabisa.
Na ndio maana anazungumziwa na zile sauti 21 za mahaba, anajisahau kakangu.
Naam.
Akitaka hela anakuitisha vipi? Hakuitishi wewe nipate. Kuna lugha ya hela.
Mimi siitishangi pesa.
Anapeana tu kwa sababu ni mkarimu.
Huwa anatuma tu.
Si kwa sababu ya ukarimu, ni zile lugha, ni zile sauti. Huwezi peana hivi hivi.
Zile 21.
Zile 21 wanazitumia vizuri.
Ah.
Wakati ambapo labda anateta, akona sauti yake. Wakati anakuuliza jamani, nimepika mme wangu, nikuandalie chakula, akona sauti yake. Akikwambia hapa mimi sijapenda ulivyokuwa unamwangalia kichuna kwenye show, inakuja na sauti yake.
Ina ukali kidogo hiyo ama ina unyenyekevu?
Ina ukali na unyenyekevu, kwa sababu ukiweka ukali sana mwanaume hapendi kwa kupigiwa kelele, lakini mgonge, lakini kwa unyenyekevu.
Kwa hivyo pacha wangu, kule mbinguni tuna wazee 24, lakini sauti tuna 21 za mapenzi.
21. Sasa kuna wazee watatu wanajipanga.
Wazee wazee.
Okay. Korir, kwani hawa wasichana wako na hizi sauti wanakuwa wewe umewahi meet msichana ako na hizo sauti? Kevo? Tatu ine ine maximum.
Davido, ushai meet msichana ako na sauti 21? Hata Katrina mwenyewe hajai meet msichana ako na sauti 20. Dapperman, umei meet msichana ako na sauti 21?
Wangu alikuwa 24.
Kama wazee 24.
Because
Nadhani hizi sauti unaweza tolewa lakini usijue zimetumika wakati gani.
Kabisa.
Kwa hivyo lazima uwe makini sana.
Kabisa.
no, I think the ladies raised in coastal region and ladies raised in other parts of the country are very different.
Naam.
I've seen there's a video that was trending a while ago. There's a lady who did a video akiambia madem muomba mwanamme pesa. She did that, it trended. Akachukua simu akasema unamwomba mwanamume pesa, mume wangu jambo, habari ya kazi, hali nini nini nini. Akaongea akaongea akaongea, alafu akamwambia ingawaje hapa nyumbani tulikuwa hatuna da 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 da.
Tumepungukiwa.
Yataka hivyo.
Ehe, aliongea mpaka niko zile za hata mimi nikipigiwa simu hivi immediately.
Hata ningekuwa mimi.
Ama ukitaka pia kupelekwa, labda wataka kwenda saluni, unamwambia tu hivi, mume wangu ukiniangalia mimi wataka nijikune kune, tunawashwa na nywele, si unipatie hela? Atakupatia. Lakini ukija na ule wewe unioni, wanawake wengi wanapelekwa, sasa kelele ni za nini? Mzungumzie tu kwa utulivu. Alafu pia wanaume sikizeni na muone. Kuna wakati ambapo hatutaitisha, lakini tutafanya kwa vitendo. Nataka kwenda salon, labda na ile haya tu, wajua mwanamke ako na haya. Sitaki kuja tena nikwambie basi naomba pesa za kwenda saluni. Nikijikuna kuna tu.
Amo.
Kidogo nagonga gonga tu, ushajua kwamba nataka kwenda saluni.
Jijazie.
You know, si ni nini hii kitu oshangi, you know, no. So naona kwamba it's a two way traffic. Mwanamume tumia macho, tumia hekima, ujue kwamba mwanamke wangu anataka hiki. Alafu sasa mwanamke una nguvu. Tumia nguvu zako sasa za kike. Kama ni kujilegeza ujilegeze, kama ni sauti 21 za mahaba tumia zote.
Kwa hivyo kuna nguvu za kike na nguvu za kiume.
Of course, na mwanamke ndo kuna nguvu zaidi.
Haya, niliwaambia mtajifunza mengi sana. Lofty, do you agree with me?
Naam.
Ladies raised at the coastal region and other areas are a little bit different. Even Ugandans are a little bit different.
Nakubaliana nawe. Mimi mwenyewe ilinichukua muda mgumu sana kujaribu kutongoza wasichana kutoka bara. Samahani. Samahani wasichana warembo kijino kanchi kichi kutoka bara, lakini ilinichukua muda mgumu sana. Kwa sababu ya umelelewa na dada zako, mashangazi zako, wale wapenzi ambao umewaona kutoka shule ya msingi mpaka ya upili, wote ni kutoka pwani. Msichana haja kukemea, msichana haja kuitisha kitu kwa pupa, kwa fujo na majigambo, alafu nakuja kupatana na mtu hapa ambaye ukipanda naye anapanda, ukiongeza anaongeza, inakuwa vigumu sana. Kwa hivyo wale wako tofauti, manake darasa la kwanza la dada zetu kule nyumbani ni unyagoni, ndio darasa la kwanza.
Yeah.
Unyagoni pale ambapo anakwenda kufunzwa, anafundwa hasa kunaitwa kufundwa.
Kufundwa.
Utamshikaje kaka Lofty? Mwanzo akienda kumwambia bibi, kwa maana ya nyanyake, kwamba nimepatana na kijana na naona ananipenda, anaitwa nani? Lofty. Anaambua njoo kwanza tukufunze utamhimili vipi, utamshika vipi. Anakwenda anafunzwa. Haya mengine anakuja baadaye, lakini kwanza atafunzwa kumhimili Lofty, kutoka lugha, kutoka vitendo mpaka kitandani, atafundishwa kila kitu.
It happens.
Hadi sasa inafanyika.
Si ulikuwa na Bikato hapa? Ulionaje?
Nilikuwa naye.
Sasa ule ni kungwi.
Hadi sasa inafanyika. Kiukweli kabisa.
Like this thing is for real. Like, you know, we've been hearing stories.
Yeah. Lakini it's not a guarantee kwamba iko katika nyumba zote. Lakini kuna ile tu ni kama culture tuseme ya kule pwani, kuna vile tu wa pwani walivyo. Lakini mimi kidogo na tofautiana na huo msemo, kwa sababu pia mimi nimekutana na kina dada ambao wametoka bara, mimi mwenyewe ni mmoja nimetoka bara, ni ile tu nimelelewa pwani, ambao pia wanajielewa. Na wengine ambao wametoka pwani wazembe.
No, we're talking about majority. Majority. No, not all of them, definitely.
Lakini hapo kwa majority ni ukweli.
Mimi Obinna nilikuwa nikijaribu kuingia jikoni kwetu, nikikuwa nikiwa mtoto ule wa kiume anakuwa, nikijaribu kuingia jikoni hata kuchukua kijiko ama kisu, napigwa kofi na mamangu.
Yeah. Ah.
Naambiwa jiko si la mwanaume.
Jesus.
Dada zangu wapo, kama unataka kijiko, sema unataka kijiko utaletewa mlangoni na dadako uchukue.
Oh.
Ukipatikana jikoni umeinama hivi eti unachota kunde uweke kwenye kikombe, utachapwa mpaka mji mzima utakuja kuangalia umefanya nini. Umepatikana jikoni ukichota kunde kwenye sufuria kwenye motoni.
Oh, interesting.
Hiyo si kazi yako.
Alafu ukaja Nairobi
Nikaja Nairobi huku nikaja
kuambiwa baby,
Huku unapigwa uingie kwa jikoni.
huku hata niliachwa na binti fulani kwa sababu alikuwa anasema nyinyi mmezoea kufanyiwa kila kitu huko kwenu, hapa ni chuma tofauti hiki.
baby cook for me.
Ndo nikaona tofauti kabisa. Ulikuwa huwezi kati eti dadako anapika pale alafu umekaa pale unamwangalia akipika pale uko na yeye. Ni makosa makubwa sana. Nakaa kule nje. Na si kitambo, ni umri wetu tukikua. Kwa hivyo hadi sasa kuna hayo mafunzo ya kwamba kuna sehemu yako unafaa kuicheza hivi na kuna singine huwezi kuingia.
Lakini maisha yamebadilika kwa sababu hata sasa hivi tukiwa na pacha yangu, yapika ugali. Anaisonga vizuri.
Mwanzo wewe hujui kupika ugali.
Wewe tulisema you are spoiled. Wewe special case.
No, no, no. Kwa nini wao wapika ugali?
Kwa sababu napenda ugali na wewe hujui kupika ugali.
Mimi sijui kupika ugali.
Yeye wajua kupika vitu vingine lakini ugali hujui.
Sijui kupika ugali. Najua
Pilao, biriani, chapati na kuachia. Sasa inabidi mimi nipike ugali.
huyu ugali mimi niliofunzwa mimi ni ugali ile ambayo iko soft soft kidogo.
Mororo mororo.
Pacha yangu hapendi. Wajua mimi nilifunzwa ile ugali unaanza kama process ya uji polepole tu, hata ikifika katikati mtu asikie njaa, weza mpakulia kama uji. Sasa yeye anataka ugali wa Mluya. Alipatana na Mluya Nairobi akamzengua, sasa ugali ndo amebaki na memory. Anataka ugali ya Mluya.
Yaani huo mlio anamkumbukia ugali tu.
Wamkumbuke ugali. Sasa huwa akipika ugali lazima apike alafu anarusha kwenye ukuta ndo ajue kama imeiva. Mambo gani hayo Obinna? Mimi nitaweza?
Wewe hujui kupika ugali.
Najua, lakini mororo amboki.
Si ule ugali ambao mimi na Obinna tuweza kula tushibe.
Mimi ugali wangu target audience ni South Africans kwa sababu ni ile pap.
Yeah. Mororo hiyo tumelala nje. Hey! Ugali yake iko mpaka na target audience.
Oh yes.
Oh wow.
Ama ukienda pia Nigeria kidogo wakikula fufu imelainika.
Okay, let me throw this in there. Then we'll come back to it maybe later.
Yeah.
Is it advisable for a woman to know how to cook? Why am I bringing this up? Siku hizi wanasema because of empowerment. Mwanamke hafai kujua kupika. Kama unataka kupika wewe jipikie, si lazima mwanamke ajue kupika sijui nini. Kuna hiyo siasa wanaweka pale.
Ni muhimu ajue kupika kwa sababu gani?
Yeah.
Mimi shangazi zangu, dada zangu na wote ambao ni rafiki zangu pwani, hata kama anafanya kazi, manake sasa hivi wapwani wamesoma, mabinti wamekwenda shule, vyuo vimefika. Tukikuwa hakukuwa na Pwani University, hakukuwa na KU wapi UoN, zinkuja juzi juzi hii miaka 2000.
Yeah.
Na wamejikakamua dada zetu na wapa hongera, wamerudi chuoni. Kwa hivyo hata kuwa nyumbani kukupikia kama kitambo, lakini atakwambia kuna siku atakuja tu kutoka kazini, amwambie yule mjakazi, toka jikoni, leo nampikia mme wangu.
Acha nipange kazi.
Kwa hivyo anaweza kuchapa surprise ya kama siku moja mbili kwa wiki, nawe utatii. Kwa hivyo ni lazima ajue kupika, ile ni akiba anaiweka kibindoni, kuna siku ataitumia.
Kabisa.
Ile siku akitoa ile silaha kutoka pale kibindoni, hautatoka nje Obinna.
Mapishi kwa mwanamke ni silaha. Na pia wacha hata mwanamke, ni vizuri pia mwanaume ajue kupika. Kuna siku pia mke wako ama mpenzi wako hataweza.
Yeah.
Hapo ndipo mnasaidiana. Lakini mapishi kwa mwanamke ni silaha. Mimi sielewi. By the way, hata mimi pia nilikuja Nairobi kidogo nikagutuka. Kwa sababu naleta wasichana marafiki zangu, wengine hata sausage mtu hajui kukaanga sausage.
Kukaanga anaichoma ama inatoka mbichi.
Inanishtua kabisa. Unajua, sasa mimi nashindwa, kuna ile fahari ya mwanamke if you know you're cooking for your man. You know me, I've seen it with my mother by the way. Mamangu alinifunza kwamba mwanamme ni kumwandalia ale ashibe mpaka yani hajielewi. Hiyo ndo raha ya mwanamke.
Wamchanganya na chakula,
Unamchanganya na chakula. Kwa hivyo mimi growing up mpaka wa leo, ukija kwetu breakfast utapata vitu vingi sana. Amekuja nyumbani ameona jinsi mamangu wanavyoandaa chakula. Kuna maharagwe, kuna mihogo ya nazi, kuna nini, kuna nini, kuna nini, kuna uji, kuna matango, kuna fruits.
kuna matango.
Yani breakfast ndio mkate na chai ni nini Obinna?
Breakfast. Si mkate na chai. Nakatwa triangle. Si mkate inakatwa hivi dema nakurushia anakuambia.
No, ndio hata mwanaume wako tuseme ameenda kazini, ameshughulika, hajapata muda wa kula, umeridhia kwa sababu unajua nilichompa asubuhi kitampeleka mpaka jioni, chakula cha jioni. Kwa hivyo ni fahari, you feel nice. Mimi nikipika nataka nione unakula.
Na Obinna
Chapati zangu nikikupikia nataka kuona unazila.
anachozungumza Kichuna, mimi ni shahidi. Kwa sababu gani? Mbali tuna ugali peke yake, na huo ugali anajua tuko na vita, paka mimi nishie kumnunulia mwiko nikampelekea kwa nyumba yake. Alikuwa na mwiko wa, unajua hii mivungu hii, mivungu bambu.
Bambu.
Alinunua mwiko ambao umetengenezwa na bambu. Sasa unajua unakaa kama kibamba ngao hivi, ukishika unakatika huku, kwa sababu si unajua ni kama upanga. Sasa ilibidi mimi nimpelekee mwiko kwamba huu mwiko haufai, tuwe na huu.
Okay.
Kwa ugali hapo napo anajua hawezani.
Okay.
Lakini ako tayari kujifunza. Lakini huku kwengine nikienda kwake hata kama ni mgonjwa ataamka nikarangia hata kama ni sausages.
Chapati.
Yaani anaona ni dhambi kubwa mimi niende kwake nikae, niingie kwenye jokofu nitoe sharubati ninywe na yeye yupo. Kwa hivyo atahakikisha kwamba yani lazima kuwe kuna kitu kimegusa moto hiyo asubuhi ambacho kitaingia ndani ya tumbo langu.
Ndio malezi. Kabisa.
Kwa hivyo na hiyo si kwamba alikalishwa chini akaambiwa hivi na hivi, ni kuona mamake anavyokaa, majirani kule pwani wakoje, inakuingia mwenyewe ndani kama dawa.
Anafanya.
Alafu unakuwa nayo tu kama binti wa pwani. Kwa hivyo watu wote duniani ambao wanatazama, ukitaka mke mzuri wa kuoa kuishi naye, kimbia pwani. Au sio?
Wake wapo jamani, si pwani peke yake, wapo.
Wako pwani.
Wanasema mwanamume hata umpikie hivi bado yuenda kuchiti. Sababu ya kuchiti nini?
Si wanaume wote.
Lakini wanasema majority.
Si kila, wajua wanasikia wanasema men are dogs, si wote.
Sasa hivi inaitwa spoons.
Oh, kwa sababu gani?
Men are spoons. Kuna dem alikuwa heartbroken akasema men are spoons. Si vijiko
Wanachota chota.
Wajua tabia mbaya za binadamu ni zake mwenyewe, na tabia mbaya za mtu zisikufanye wewe ugeuke uanze kuleta tabia zako mbaya.
kama
Kama mwanaume ameamua yeye ni kiguna njia, yeye ni kiguna njia. Umweke njaa, umpikie, ni kiguna njia. Ameamua, ni tabia zake yeye mwenyewe. Hata mwanamke, wajua huwa mwasema sana wanaume wanaume, lakini wanawake ndo wanajua kucheza huo mchezo kualiko.
Huo msondoko.
Msondoko wanawake wanaosondoka vizuri kualiko. Ni ile tu sasa wanawake wako na uwerevu wao.
Ehe.
Ehe. Ndio maana nakwambia mwanamke ni mtu mwerevu sana. Hata Biblia imesema ukiwa mwanamke mpumbavu umeumia wewe kama mwanaume. Because women are very powerful. So if a man has decided that his character is rotten, that character is rotten.
Obinna nakubaliana naye lakini tapinga kidogo. Kitu ambacho nimejionea, na si kwamba niko na tajriba na wanawake, lakini
Mama, jianike babu.
It's getting hot in here.
mimi nachojua mimi kwamba wanawake hawajui kuchiti. Kwa sababu gani? Wanawake ni waaminifu kupindukia.
Lofty, pause, pause, pause.
Akisha asante.
Breathe in, breathe out.
Breathe out.
Breathe out.
Umesema wanawake hawajui kucheat.
Hawajui kuchiti. Na
Unaongea kama mwanamke au unaongea kama mwanamume?
kama mwanaume dume dume
Lakini mwanamke yule yuko hapa amekwambia vipi?
nampinga na niko na sababu, na mwishowe atavuka sakafu kwa mwendo wa aste aste
Ngoja tusikie sababu.
Okay, defend your motion.
kuja upande wangu. Kwa hivyo nasema kwamba bwana mwenyekiti, asante sana.
Hebu Davido, weka poll, weka poll.
Yes.
Greatest cheaters, women, men.
Oh man.
Asante sana.
Weka hapo poll.
Asante sana.
Ehe.
Na kwa hivyo nasema hivi, mwanamke ni mwaminifu kupindukia na akipenda anapenda kwa hisia. Kwa hivyo akicheat anatoa hisia zote anazipeleka kule kupya alikofika. We mwanaume ukiwa makini utajua pale kwa nyumba kama alikuwa anakupatia mitindo fulani fulani ya mguu juu kiuno nyuma, hata kupa tena. Kama amekuwa akikupatia mitindo ambayo mwenyewe ukija unapagawa, kwanza unakaribishwa na sharubati kama hivyo kabla kuingia kitandani, sharubati hutaipata tena.
Basi. Yatende na maziwa.
Kama utakuwa ukiingia unapata amefukiza udi, uvumba na ubani ili kunukie pale nyumbani, atapunguza na utajua wazi kuna kitu kinafanyika. Mwanaume anaweza kumaintain kila kitu hivyo kwa huyu, kwa yule na kwa yule, na aendelee kufanya. Ndio maana nasema wanawake hawajui kuchiti, utamjua tu. Na kama hujamuoa utakuwa ukimgusa tena kwambia, mimi sipendi hiyo unavyonigusagusa. Kumbe kuna mtu anagusa na anagusa kwa ulaini tena kwa wepesi bila kusumbuliwa.
Alhamdulillah.
Lakini wewe unabaniwa. Anajua kuchiti huyo? Hajui.
Lakini sasa tatizo ni mwanamke akishakuwa sugu, hapo sasa ndo anakuwa nguli.
Wa kuchiti.
Hapo ndo kuna utofauti. Safari ikianza utaona kuna utofauti kidogo leo, limbukeni ni kama hayupo kidogo, leo unaumwa kichwa, mara kesho aha, hivyo.
Limbukeni, limbukeni.
Lakini akishakuwa sugu babu, hamutoshi mboga.
Nikuulize swali, na sizungumzie wale wenda usiku.
Hatuzungumzii wenda usiku.
Twazungumzia
Normal. We are
Naam.
normal women.
speaking about normal, either married, dating.
Kwa mfano, mwanamke asubuhi unaweza kuja kwa Obinna ucheze msondoko, na jioni saa 8 uje kwangu ucheze msondoko nami?
Kabisa.
Yeah.
Unaweza.
Unaweza?
Unaweza.
Vizuri sana.
Hapo ni pale mwanamke sasa asha graduate, amekuwa sugu. Pale anajihisi kana kwamba Okay, unafikiri nyinyi ndo mnajua kucheza huu mchezo, ngojeni niwaonyeshe mimi. Na hiyo ni sehemu ambayo mwanamke akishafika ni hatari sana.
No.
Na ndio maana unaambiwa katika ndoa, ukiona mwanamke amefika level anasema mimi nakusanya virago vyangu niende, amefika mwisho. Amevumilia haya yote, amekuwa limbukeni, amevumilia, lakini akivumilia anapiga calculations zake kando.
Yep.
Na ndiposa atatoka anaingia katika boma lake alijenga, hujui. Wewe ulikuwa kule unafurahisha kina nani kina nani, yeye kule anaweka foundation. Pole pole.
Navyojua mimi akija kutoka kwa Obinna amekuwa asubuhi aje saa 8, hata nifanyia manjonjo kama alivyomfanyia Obinna.
Utashangaa sana hapo bado haja graduate.
Sikia, I did an interview with a lady on one of my previous shows.
Naam.
I think it was called either Toxic Boyfriends ama First Time. Akaniambia yuko kwenye nyumba na mtu wake. Boyfriend yampigia simu anambia niko downstairs. Akatoka ni kama anaenda kwa mlango, maanake ilikuwa single room alafu bathroom iko hapo karibu na mlango. Akaenda ni kama anaenda kwa bathroom akafungua shower na akapita kwa mlango akateremka downstairs.
Maji yakamiminika.
Akaacha yamiminika.
Maji inamiminika kwenye bafu.
Bingwa anajua anajiandaa.
Bingwa yuko hapa kwenye kitanda kwenye laptop anafanya mambo yake. Kwenye parking akaenda mambo ikachemka.
Ehe.
Aha.
Wakafanya mambo nini inaitwa quickie. Kwa Kiswahili sijui inaitwa haraka.
Nipe nikupe.
Raha tupate.
Wakafanya haraka. Akarudi kwenye nyumba. Ile wakati anaingia kwenye nyumba hivi anakutana na boyfriend, sasa anakuja kwenye bafu. So boyfriend akafikiria ametoka kwenye bafu, boyfriend akamkamata mahaba nini, akamweka pale kwenye ninio, akaenda chini.
Maji kwenye shawa.
Boyfriend anamwambia, leo kidogo leo mrenda nzuri sana. Kumbe ajui hiyo alikuwa ya kula watoto wa yule jamaa mwingine. Na hii niliambiwa couple of years ago.
Inawezekana.
Last week I've seen a similar story. Demu amejua bwanake anahanya, akaenda kwa mtu mwingine akafanya mambo, akakuja na akamnini bwanake, na bwanake akaenda chini akafanya mambo yake.
Kwa hivyo wewe wale sugu.
Wale sugu.
Kwa hivyo Obinna, unaamini kati ya mke na mume nani mhanyaji mkuu? Nani nguli?
Wajua yenu ni kwa muda.
Yetu ni kwa?
Yenu ni kwa muda. Alafu mkishajua kwamba yule mwingine anavifanya, inawamaliza nguvu. Nguvu ya mwanaume ni ile ego. Kujisikia kwamba yeye ni ndio mfalme.
That's true.
Yuko pekee.
Lakini wakati ile ishamalizwa, nguvu zenu zinaisha.
Kwisha.
Hata kama utaenda bado utakumbuka, da, yani mwenzangu pia ali.
That's true.
So yenu ni kwa muda.
Chenye huwa inafanyika ni hivi.
Naam.
Mwanaume anakumbuka zile vitu ulikuwa unanifanyia, yani alikuwa anafanyia Lofty. Yani zile nduru, hiyo ndo sasa, hiyo ndo ina mess hiyo ego sana.
Ehe, hivyo sasa.
Ndio sababu.
Lakini jamani, sisi tumeokoka bana, tumekuja hapa kuzungumzia career.